Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu, karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Enock Ponsian au unaweza ukaniita Rwezaula Ponsian. Ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, popote pale unaposikia sauti hii. Karibu sana tujifunze neno la Mungu. Na leo Mungu tunataka tujifunze neno la baraka, neno la kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema kwa nini Mungu alianzisha zaka? Kwa nini Mungu alianzisha zaka? Bwana Yesu asifiwe. Zaka, wengi wanaweza wakawa wanajiuliza zaka ni nini? Lakini nataka nikutolee, nikupe tafsiri ya neno zaka. Zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Mfano fedha. Nikutolee mfano wa fedha. Umefanya kazi, mfano umepata shilingi 10,000. Asilimia 10 ya 10,000 ni shilingi 1,000. Hiyo inaitwa zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka kwa tafsiri nyingine ni sadaka ya ajabu yenye makusudi mengi ambayo huletwa kwenye nyumba ya Mungu. Zaka ni sadaka ya ajabu yenye makusudi mengi ambayo huletwa kwenye nyumba ya Mungu. Au zaka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona tafsiri ya neno zaka, tumesema ni sadaka, ni asilimia 10 ya mapato yako unayopata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi wamekuwa hawajui nini maana ya zaka na hawajui nini makusudi ya hii zaka. Kwa nini zaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuona makusudi ya hiyo zaka na inafanya nini hiyo zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa mistari, nitakusaidia, nitakupa mistari Biblia. Tutasoma pamoja, lakini unaweza pia ukaja ukasoma kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka zako kwa namna ya ajabu sana hutimiza makusudi mengi ya Mungu. Zaka unayoitoa katika nyumba ya Mungu hutimiza makusudi mengi ya Mungu. Kila wakati unapotoa zaka unachangia moja ya makusudi hayo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa zaka unachangia makusudi au kutimia kwa makusudi haya ya ajabu. Unapochangia, Mungu hufungulia aina tofauti za baraka. Unaweza usiwe umekusudia kutimiza yote mambo haya, lakini utachangia kwa njia isiyo ya moja kwa moja unapotoa zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zaka ni sadaka ya ajabu sana. Zaka ni sadaka ambayo Mungu alichagua kwamba tunapofanya kazi, asilimia 10 ya mapato yetu sio yetu, tunatakiwa kwenda kuitoa mbele za Mungu. Na anaahidi tunapoitoa mbele za Mungu, vitu gani vinafanyika? Vitu ambavyo vinafanyika, Mungu anafungua milango ya baraka, anafungua madirisha ya mbinguni, anafungua mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sadaka hii, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, sadaka hii haimfungi mtu. Mungu hajawaambia watu wanaomjua tu au watu waliookoka. Mungu anazungumza juu ya mtu yeyote atakayechukua kanuni hii ya kutoa sadaka, ya kutoa hii zaka, asilimia 10 ya mapato yake, anaahidi kufungua milango ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi waliookoka, ambao wengine wameokoka, wengine hawajaokoka, kuna wengine wengi huwa wanatumia kanuni hii za kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende moja kwa moja kuyaona makusudi ya ajabu ya zaka. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa kwanza hadi wa 3 tutasoma. Pointi unaweza ukaandika, Mungu alianzisha zaka kama zaka ili watu waonyeshe shukrani kwake. Mungu alianzisha zaka ili watu waonyeshe shukrani Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa kwanza anasema, na itakuwa ukiisha kuingia katika malango, ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urisi na kumiliki na kukaa ndani yake, twaa mali mbuko ya ardhi utakayovuna hata nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyonipa baba zenu, ya kwamba atatupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekueleza pointi, Mungu alianzisha zaka ili watu waonyeshe shukrani kwake. Kwa hiyo unapotoa zaka unakubaliana au unamshukuru Mungu, unatambua mchango wa Mungu katika ile biashara, mchango wa Mungu katika kazi unayoifanya. Manake unarudisha fadhila kwa Bwana. Unamshukuru Mungu kwa kumtolea sehemu ya 10 ya mapato yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea pale chini mstari wa Kumbukumbu la Torati hiyo 26, mstari wa 4 hadi wa Kumbukumbu la Torati 26 kuanzia 4 hadi 6. Point unaweza ukaandika, Mungu alianzisha zaka ili watu wakumbuke alikowatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna ambavyo unaweza ukakumbuka Mungu alikokutoa. Labda ulikuwa huna kitu, ulikuwa huna gari, ulikuwa huna biashara, ulikuwa huna kazi, lakini umepata kazi. Mungu amekujalia umepata kazi. Unapopata kazi, unapoanza kupata kipato, manake ukatoa 10%, manake unakumbuka wapi Mungu alikokutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. 26 Kumbukumbu la Torati mstari wa 4 anasema, naye kuhani akipokea kikapu mkononi mwako, ukiweka chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko, yeye yenye nguvu na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutambua Mungu alikokutoa, kutambua wapi ulikokuwa na wapi ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotoa zaka unakumbuka wapi Mungu alikokutoa. Pointi ya tatu. Mungu alianzisha zaka kama maombi ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati utasoma pale pale, Kumbukumbu la Torati 26, utasogea pale mstari wa 7 hadi wa 10. Utasoma pale. Mungu alianzisha zaka kama maombi ya shukrani. Unapotoa zaka unamshukuru Mungu. Maombi manake unafanya maombi ya shukrani ya kutambua mchango wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tano, Mungu alianzisha zaka ili kuwalipa wachungaji, katika mabano unaweza kusema Walawi, na kuwafanya waendelee kutumika kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unapotoa zaka maana yake unakuwa umechangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuiendeleza kazi ya Mungu, kazi ya Mungu iweze kuendelea. Maana yake wachungaji au Walawi, zamani waliitwa Walawi. Tunaposema Walawi, maana yake ukikuta neno la Biblia limeandikwa Walawi, maana yake ni watumishi wanaotumika katika ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitwa Walawi. Maana yake unakuwa umechangia. Unachangia kazi ya Mungu iweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kinyume chake, usipotoa zaka katika nyumba ya Mungu, unachangia kuiharibu nyumba ya Mungu, kazi ya Mungu isiendelee, kazi ya Mungu ife. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu tunapotoa zaka tunatengeneza, tunafanya maendeleo katika nyumba ya Mungu. Tunafanya chakula kiwemo cha kutosha katika nyumba ya Mungu. Nasoma Kumbukumbu la Torati 12. Anasema, nasoma 26:12, anasema, utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, Umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango na kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Manake matokeo yake unaposhindwa kutoa zaka katika nyumba ya Mungu, maana yake unadhorotesha kazi ya Mungu kuendelea, unadhorotesha yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe zaka hizi pia zinaweza zikamnufaisha yatima, zikamnufaisha mjane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pointi nyingine, pointi ya 6. Mungu alianzisha zaka kwa ajili ya kutunza wahitaji wasiojiweza. Tumeona wahitaji katika Kumbukumbu la Torati 26:13. Wanatajwa watu wajane, wanatajwa yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya zaka katika nyumba ya Mungu inasaidia yatima, inawasaidia wajane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaposaidia yatima, inaposaidia wajane, manake wale watu wanamshukuru Mungu. Watakapomshukuru Mungu, manake unamsababisha Mungu au unamchokonoa Mungu kufungua milango zaidi ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kupiga hatua, unataka kusogea mbali, yamkini ni biashara, mtaji huo huo ulionao, huo huo mdogo unaoona kwamba ni mdogo, Mungu ana uwezo wa kufanya mtaji kuwa mkubwa. Ana uwezo wa kuifanya biashara kuwa kubwa endapo ukiheshimu hiyo biashara, manake ukamtolea Mungu zaka, hiyo biashara yako ukaitolea kodi. Manake tunapozungumza zaka ni amri. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni au la. Lakini ukisogea pale juu mstari wa 8, anazungumza, anasema nyinyi mnaniibia. Pale anasema nyinyi mnasema tunakuibia kwa namna gani? Anasema mnaniibia dhaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kutoa dhaka sio ombi, ni lazima, ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoa amri, kutoa dhaka ni amri. Mungu anatuamrisha ili tuweze kumtolea Mungu, lakini ndani yake kuna manufaa, tunafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tufanikiwe. Mungu anataka tupige hatua. Na ndio maana anatuagiza tuendelee kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 7. Mungu alianzisha zaka kama pesa iliyotengwa na matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alianzisha zaka kama ni fedha iliyotengwa na matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapopata mshahara wako 200,000, manake ujue kuna 20,000 ya Mungu pale. 10% ya 200,000 ni 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake anatueleza hiyo 20,000 ni fedha iliyotengwa, hauruhusiwi au upaswi kuingiza katika matumizi yako, upaswi kuingiza katika bajeti zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatuagiza tunapopata fedha, tunapopata mishahara, tunapofanya kazi tukapata vipato, cha kwanza Mungu anatuelekeza tutoe hiyo fedha, manake tuitenge. Hiyo ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, sio kwa ajili ya matumizi yako. Matokeo yake manake unapoingiza katika matumizi yako, kuna athari, unaenda kuiharibu biashara yako, unaidumaza hiyo biashara, haiwezi kuendelea, unadumaza hatua zako, huwezi kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya 8, tunaona Mungu alianzisha zaka ili kuwa na msingi wa kisheria wa kuwabariki watu. Kuwa na msingi wa kisheria wa kuwabariki watu. Unataka kubarikiwa? Unataka kubarikiwa mpenzi mtazamaji? Utasoma katika Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 15. Toa, mtolee Mungu zaka. Mungu alianzisha zaka ili kuwa ni msingi wa kisheria. Alianzisha zaka kuwa ni msingi wa kisheria wa kuwabariki watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unapomtolea zaka Mungu na ukaona biashara yako haipigi hatua, kwa hiyo una kila sababu za kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana na kumuomba Bwana, kwa nini Bwana? Kuna shida gani? Tatizo nini? Tatizo yamkini nyingine ikaja kutokea ya kwamba hautoi zaka iliyo kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda umepata shilingi 500,000, 10% ya 500,000 ni 50,000. Sasa wewe unachukua 25,000 unapeleka mbele za Mungu, unasema umemtolea zaka. Unakuwa hujatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa hujatoa zaka. Mungu anazungumza ulete zaka kamili. Manake unamtolea Mungu sadaka kilema. Hiyo inaitwa sadaka kilema. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake badala ya kubarikiwa unazoofisha biashara yako. Ni afadhali usingeitoa kabisa. Mungu anaeleza kwenda kumtolea Mungu vinusu, kumtolea vitu vilemavu, ni afadhali usivitoe kabisa, kwa sababu unainajisi biashara yako, unanajisi kazi yako, unaizorotesha biashara yako, unazorotesha hatua zako za ukuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya 9. Mungu alianzisha zaka kama kipimo cha utii wetu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa zaka tunaonyesha utii, manake tunakubali maagizo ambayo Mungu anatuagiza. Tunakubali, tunatii. Tunatii kila ambacho Mungu anatuagiza tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kumtolea Mungu zaka ni sehemu ya kutii, ni sehemu ya kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kinyume chake, unaposhindwa kutoa zaka, maana yake ni kitendo cha kumdharau Mungu, cha kutokutambua mchango wa Mungu katika hiyo biashara, cha kutokutambua mchango wa Mungu katika hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 16 hadi wa 17. Pointi ya 10 na itakuwa ni pointi yetu ya mwisho. Mungu alianzisha zaka kwa ajili ya kuunda kundi la kipekee lisilo la kawaida la watu waliofanikiwa na kubarikiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alianzisha zaka kwa ajili ya kuunda kundi la watu wa kipekee lisilokuwa la kawaida la watu waliofanikiwa na kubarikiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo litokalo kwa Wayahudi. Kumbukumbu la Torati utasoma mstari wa 26 18 pale. Hebu tuende kuona kidogo. Kumbukumbu la Torati 26 18 hadi 19 tutasoma mstari mmoja. Anasema, na kwa kuwa anasema 18, naye Bwana amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye, kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yake yote, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi waliotumia kanuni hii na wanaoendelea kutumia kanuni hii ya kumtolea Mungu zaka wamefanikiwa. Na kanuni hii sana sana Wayahudi wanaijua na wanaitendea kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika takwimu ya matajiri duniani katika top 10 unakuta kuna Wayahudi watatu wako katika top 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Matajiri wakubwa duniani wamo Wayahudi watatu katika top 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanaofanikiwa au watu waliofanikiwa wanaitendea kazi vizuri kanuni ya utoaji wa zaka katika maisha yao. Ndugu mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, popote unaposikiliza na unapofuatilia kipindi hiki, unataka kufanikiwa, unataka kupiga hatua, unataka Mungu utengeneze ubia, uingie ubia na Mungu, uingie biashara yako ubia na mbingu, toa kodi, lipa kodi ya Mungu. Kodi ya Mungu ni kumtolea Mungu zaka. Unapotoa zaka, Mungu anaahidi kukemea wale wanaokula, wale wanaonyemelea biashara yako, adui, vitu vinavyotumwa kwa ajili ya kudidimiza hiyo kazi, kuangamiza hiyo kazi. Mungu anaahidi, ukisoma kitabu cha Malaki ile sura ya 3, anasema nami nitamkemea yeye alaye, wala atapukutisha matunda ya mzabibu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umepata fedha, Lakini umepata fedha kabla haijaingia mfukoni, matatizo yashaanza, vitu vingi vinayandama. Unakuta hata ile fedha uliyoipata haitoshi, ni kwa sababu inawekwa, wanaokula walaji, wanatumwa watu wa kuharibu, watu wa kuvunja, wa kuharibu hiyo fedha. Maanake unajikuta fedha unayoipata haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikawa namuuliza mtu nikamweleza hivi, mtu anayelipwa 100,000 yenye matumizi, ambaye anaipokea anaitumia inaisha, na mtu anayelipwa shilingi 10,000 matumizi yake ni shilingi 2,000, yupi ni mtu mwenye fedha? Akanijibu ni mtu mwenye 10,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana matumizi yake machache, kwamba anaipata fedha anaitumia, lakini anabaki na akiba. Lakini mwingine anapata fedha anaitumia, akiba inakwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hiyo fedha haimtoshi. Kwa hiyo Mungu anatuagiza wewe uwe ni mtumishi wa Mungu, popote unaponisikiliza, popote unapoabudu, zaka ni amri ambayo Mungu anatuagiza tuweze kuitoa, na si kuitoa tu mahali popote. Mungu anaagiza kwenda kuitoa mahali alipopachagua, mahali unapoabudu mchungaji wako wa kiroho, ndipo mahali sahihi pa kwenda kupeleka zaka, kwenda kutoa zaka. Zaka inatolewa mahali ambapo unakula chakula chako cha kiroho. Sio unakula chakula chako cha kiroho sehemu fulani alafu unaipeleka zaka sehemu fulani. Mungu anakuagiza, badala yake hiyo haitakuwa zaka, hiyo utakuwa unatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unafanya hivyo, acha mara moja, na kama wewe unataka kufanikiwa, chukua hatua ya kumtolea Mungu zaka. Basi neno letu la leo, Mungu ametufundisha juu habari ya kumtolea zaka, na tumshukuru Mungu kwa ajili ya SOMO zuri la baraka. Mungu anataka tufanikiwe. Mungu anataka tupige hatua. Fumba macho yako, tutamshukuru Mungu. Bwana Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Bwana tumekuwa nacho, tunakushukuru. Asante Mungu, umetufundisha juu habari ya kufanikiwa, namna gani, njia gani tuzifanye ili tuweze kufanikiwa, ni kukutolea wewe Mungu zaka. Baba, tunaahidi Bwana, popote Mungu aliyesikia neno hili likalete badiliko la ndani Bwana, la kukutolea wewe zaka na kuisapoti kazi yako iweze kupiga hatua na iweze kuendelea. Zaidi ya yote Mungu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen.